Mashine ya kazi na iko Temeke inafanya kazi za chama chetu cha Mapinduzi. Na bwana mkubwa, kazi unazozifanya hapa asitokee yote wa kukupa maelekezo. Maelekezo yako utayapata katika Chama cha Mapinduzi. CCM oye! CCM safi! Viva Magufuli, viva! Viva Magufuli, viva! Adumu Magufuli, adumu! Adumu rais wetu, adumu! Kidumu chama chetu, kidumu! Kidumu Chama cha Mapinduzi! Tulifundishwa kidumu Chama cha Mapinduzi, maendeleo kwanza, makelele Chadema. Kidumu Chama cha Mapinduzi, maendeleo kwanza, maendeleo Chadema. Kidumu Chama cha Mapinduzi, maendeleo kwanza, makelele Chadema. Kwa hiyo ndugu zangu, kama tulivyoongea juu ya mazuri ya serikali yetu ya awamu ya tano yanayofanywa na Dr. John Pombe Joseph Magufuli, inabidi tuwe tayari kuyaongea mazuri yake ili tuweze kwenda kushinda katika uchaguzi wetu mkuu tunaokutana nao mwezi wa 10. Hakuna miujiza tunaweza kutumia tukashinda. Ni lazima tuyaongee mazuri yetu ili watutambue, watufahamu na wajue ni kwa namna gani tunaweza kupambana vizuri tukaweza kushinda. Kwa hiyo katika namna ya kumlinda Mheshimiwa Rais wetu, wako wapuuzi watakaokuwa wanajaribu kumtukana mara kwa mara, wako watu wanaweza kuwa wanataka kurudisha mapigo mara kwa mara, kusema tume sio huru. Na niwaambie kitu kingine, tunategemea mtaenda kupokea vinua mgongo vyenu. Mnasema tume sio huru na bado mnataka vinua mgongo vyenu. Katika tume hiyo hiyo ambayo inatangaza tume sio huru, mimi niwaambie muachane na hizo habari. Kama mnasema tume si huru, acheni kupokea na vinua mgongo vyenu, tuone kweli ni mamamba, mmetisha na mmebisha. Na niwaambie kitu kimoja, hatuwezi kujifanya kwamba hatuwezi kurudisha mashambulizi, lazima turudishe. Wanaokuja kwa kuruka tutaruka nao, wanaokuja kwa kutambaa tutatambaa nao, wanaokuja kwa kuambaa tutaambaa nao, lakini wao hawawezi kuja na mbinu nzito, sisi tukaenda na mbinu nyepesi ya kusema kwamba vijana wa Chama cha Mapinduzi tumefundishwa fundishwa kuheshimu, tunawaheshimu, lakini wakivunja heshima zetu hatuwezi kulinda heshima za vyama vyao. CCM oye! Kwa hiyo ndugu zangu, na hivi karibuni yametokea mambo kadha wa kadha. Yuko mchungaji mmoja, mimi namuita mchungaji feki, anaitwa mchungaji Msigwa, mbunge wa Iringa mjini, ambapo anafungasha virago vyake kwa ajili ya kutakiwa kuondoka ndani ya Iringa mjini. Huyu mchungaji feki juzi alipata, walikuwa na majambo fulani, lakini ndugu zake baada ya kuona faini ni kubwa, kujichanga changa kwao wakapata milioni 2. Wakamwendea Mheshimiwa Rais wetu kipenzi, mtu wa watu, mtu asiyeangalia vyama, mtu anayesaidia kila Mtanzania. Wakamwambia, mzee, tumekwama, tunaomba utusaidie. Mheshimiwa Rais akatia mzigo wake milioni 38 iweze kumtoa Msigwa ndani. Moja, Msigwa amepoteza dira. Haoni anaenda wapi, haoni nyuma anarudi wapi. Rais ametuma wasaidizi wake. Amemtuma Msigwa aliyopo naye na amemtuma Comrade Polepole mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi. Hawezi kununuliwa kwa vipande 30. Hivi kweli rais anatoa pesa kwa ajili ya kukuokoa wewe, lakini leo unatoka na kusema huwezi kununuliwa kwa vipande 30? Una maana kweli wewe? Si mjinga na wafa wewe? Kwa mimi niwaambie tu kitu kimoja, Msigwa amepoteza dira. Haoni anaenda wapi, haoni nyuma anarudi wapi. Rais ametuma wasaidizi wake. Amemtuma Msigwa aliyepo naye na amemtuma Comrade Polepole mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi. Leo hii anasema kwani Polepole anahusikana vipi na maisha yetu na undugu wetu? Si sawa hili. Polepole ni msaidizi wa Mheshimiwa Rais ndani ya Chama cha Mapinduzi. Rais anapomtuma kwenda sehemu yoyote ni lazima Lazima aende. Kwa hiyo naona tu wanaongea ujinga, upuuzi usiokuwa na mantiki wala usiokuwa na maslahi mapana kwenye hili taifa letu la Tanzania. Na yuko mpuuzi mmoja ambaye watu wamempa umaarufu huko mtandao wa Twitter, alisema kama rais alikuwa anaona kuna umuhimu angeweza kumnusuru Msigwa katika ile kesi. Mahakama haiingiliwi, kila chombo cha dola hakiingiliwi, kinafanya kazi kwa utashi wake ambao wamejiwekea wao wenyewe. Lakini leo hii huyu mpuuzi wa huko Twitter anakuja anasema rais angeweza kumnusuru mapema. Hatuwezi kuingilia mahakama. Mahakama inafanya kazi jinsi inavyoona inafaa yenyewe kufanya kazi. Kwa hiyo wasiadaike na wasizidi kuzungumza yasiyokuwa yana msingi katika taifa hili la Tanzania. Huyu mpuuzi huko mitandao ya kijamii wanamuita sijui Magogo, sijui nani, sijui mnamfahamu wenyewe, nadhani mnamjua. Kwa hiyo mnamfahamu, ni boya mmoja tu ambaye nadhani iko siku itafika mwisho wake na atashughulikiwa kwa kadri jinsi inavyohitajika. CCM oye! Lakini waombe tu vyama vya upinzani kuheshimu vyombo vya dola. Vyombo vya ulinzi na usalama ndio vyombo vinavyotulinda. Leo kutoka nje na kuvichafua inatupa picha mbaya, inatupa taswira mbaya. Leo hii unatoka unachafua jeshi letu la polisi. Leo hii unatoka unachafua jeshi letu la magereza. Leo hii unatoka unachafua jeshi letu la wananchi. Leo hii unatoka unachafua usalama wetu wa taifa. Hawa ndio watu wanaolinda usalama wetu sisi raia. Kwa hiyo tupuuze wanaokuja na kutoa propaganda zisizokuwa na msingi wa namna yoyote. Huwezi ukaenda eneo la jeshi ukaenda kupiga kelele na kututisha kwa minajili ipi? Kwa hiyo kama tusipofuata sheria za nchi, kama tusipofuata vyombo vinavyohitaji vitu vya kufuatwa, hatuwezi kuwa salama. Usalama wetu upo katika kuvilinda, usalama wetu upo katika kuviheshimu, usalama wetu upo katika kuviacha vitende kwa mujibu wa jinsi inavyohitajika kufanyika. Mimi niwaambie tu, Magufuli amewashika pabaya. Maendeleo anayofanya Magufuli, rais wetu kipenzi, amewashika pabaya sana. Wakiangalia hawana tena sera, wakiangalia ni kuchanganyikiwa kila siku. Na mimi niwaambie, hii ni rasharasha, mvua kamili inakuja Oktoba. CCM oye! Ushindi wa kishindo, tunakwenda kushinda Magufuli. Chini ya kamati ya utekelezaji ya mkoa Dar es Salaam, chini ya Gwamba Comrade Kilakala, hongereni sana kwa hili. Magufuli ni mitano kweli, lakini anao uthubutu wa kufanya makubwa. Anaweza kuthubutu kuyafanya hata yale ambayo sisi tunaweza kuogopa. Yeye anathubutu. Inakuja vitu vikubwa vizito ambavyo watawala wake ambao watawala waliopita walivijaribu wakashindwa, na tunawashukuru kwa sababu walifanya vizuri kwa wakati wao, lakini vitu ambavyo vilishindikana katika enzi na enzi, lakini hichi chuma kimekuja kimethubutu. Na katika kuthubutu huku tunaona uhalisia, tunaona ukweli katika kuthubutu kweli kweli. Kwa hiyo upekee mwingine wa Dr. John Pombe Joseph Magufuli ni katika kuthubutu. Anathubutu kweli kweli, anathubutu bila kuchoka, anathubutu kwa kadri inavyohitajika kuthubutu. Lakini rais wetu mpendwa Dr. John Pombe Joseph Magufuli amevaa vazi la uzalendo. Analo uzalendo wa kuipenda nchi yake, ana uzalendo wa kukipenda chama chake cha Mapinduzi, na uzalendo wa kupenda nchi yake tunaona katika kusimamia rasilimali zetu za taifa. Ameweka uzalendo mbele. Leo hii angeweza kusema kwamba hebu pale sehemu fulani nikachote kiasi kadhaa kwa ajili ya mambo kadha wa kadha, lakini amesema hapana, Watanzania waliniamini, Watanzania walinipa imani, acha na mimi niwalipe kufanya maendeleo yaliyokuwa bora.